Tunaadhimisha wiki ya kimataifa ya vijana ulimwenguni na kumbuka kwamba tunaishi katika wakati ambao vijana wamelalamikia kutengwa haswa katika uongozi na vile vile nyakati ambazo vijana hawana ajira, na unapata kwamba tunajiuliza swali kwamba ni je, nafasi ya vijana katika jamii ni ipi? Na sasa naungana tu na kijana mmoja hapa mjini ambaye ni kiongozi tu katika maeneo fulani ya nchi ya vijana, na aweze kutujuza nahisi kwamba nafasi ya vijana katika jamii ni ipi na muonekano upi kuhusu swala zima la nafasi ya vijana katika jamii.
Asante sana. Kwanza nianze kwa kusema kwa muda mrefu sana tumezungumzia mambo ambayo yanawahusu vijana bila vijana wao kuwepo. Kwa hivyo lazima tubadilishe dhana na tuseme ya kwamba chochote ambacho tunazungumzia, chochote ambacho tunazungumzia ambacho kinagusia masuala ya vijana, lazima vijana wawepo. Na niseme tu kwamba kulingana na sensa ya mwaka 2019 ilionyesha dhahiri kwamba vijana katika taifa letu ndio wengi, zaidi ya 70%. Na hata ukiangalia kwenye kaunti kama kaunti ya Kajiado, kulingana na data ya mwaka huo na data ambayo imeidhinishwa na National Council for Population and Development, ilionyesha kwamba kaunti ya Kajiado iko na vijana 77%. Kwa hivyo hatuwezi kuwabeza ama hatuwezi kuibeza nafasi ya vijana katika jamii. Na niseme tu kwamba kwa muda mrefu sana tumechukulia kwamba nafasi ya vijana ni nafasi ya kujaza, na watu wengi wanatania wanasema tu vijana kazi yao ni kupiga picha. Lazima tuwe sasa tuseme kwamba nafasi ya vijana ni hata ya kupiga picha. Na tuseme vijana katika taifa letu la Kenya mara nyingi hawajaona umuhimu, ama wale ambao wako kwenye nafasi hizo hawajaona umuhimu wa kuwahusisha vijana moja kwanza katika nafasi ya kutengeneza sera. Imethaniwa kwamba nafasi ya kutengeneza sera ni ya wale wakubwa zetu, lakini lazima tubadilishe mtazamo huo na tuseme kwamba nafasi ya vijana katika utengenezaji wa sera ni muhimu sana, kwa sababu hizi sera ambazo tunazitengeneza kwa njia moja au nyingine zinamgusa yule kijana. Kwa hivyo ni wasihi tu watu, viongozi wa kaunti mbalimbali na wa kitaifa, ya kwamba hizo sera ambazo tunazizungumzia, vijana je, wapo kwenye vile vikao vya public participation? Je, nafasi ya vijana iko wapi?
Na umezungumzia vijana kujihusisha katika kutengeneza sera, lakini kama kijana unahisi kwamba ni mambo gani ambayo vijana hufanya ambayo yanawatenga ama yanawaweka nje wakati muhimu unapofika wa wao wanapohitajika kufanya mambo haya? Sababu tumeona vijana wengine wanaambiwa ni nyinyi ambao mnajihusisha na ubakaji, mnajihusisha na tamaduni ambazo zimepitwa na wakati. Mambo kama haya unahisi vipi kuyahusu?
Kwanza niseme tu kwamba sio vijana ambao pekee wanafanya uhalifu, sio vijana tu pekee ambao wanafanya masuala ya utamaduni duni, ni kwamba tu kunao ambao wapo wanafanya mambo hayo. Na niseme pili kwamba wakati serikali inatengeneza mikakati dhidi ya, kwa mfano, kukabiliana na udororaji wa usalama, kukabiliana na utamaduni duni katika kaunti ambazo bado zimejikita kwenye masuala ya utamaduni duni, je, tunawaleta vijana kama baadhi ya watu ambao tunawapatia zile nafasi za kutatua hayo mambo, au tunawalaumu tu wakati hatujawapatia nafasi ya kujihusisha katika utatuaji wa matatizo hayo? So wakati bado tuna ama watu wadau mbalimbali wanawalaumu vijana kwa sababu ya masuala kama hayo ambayo ni ya kuvuta jamii nyuma, lazima pia tujiulize, je, tumewapatia nafasi vijana kukaa kwenye kamati, kukaa kwenye bodi za kutatua masuala ambayo yanathaniwa yanaletwa na vijana?
Naam, na kwa sasa tunaelekea katika msimu wa siasa. Ni vipi vijana wanaweza kujihusisha katika siasa hizi bila kuhusishwa katika vita au siasa mbaya ama siasa ambazo ni za kubomoa jamii na kuifanya jamii kuwa katika hali ambayo si nzuri, labda kama siku za hapo mbeleni?
Asanti, na niseme tu kwamba wakati wote ambapo taifa linawachagua viongozi wake, ni wakati ambao ni muhimu sana, kwa sababu ndio viongozi ambao wataongoza taifa kwa miaka ijayo hiyo. Na niseme tu wakati huu lazima tubadilishe mtazamo wa nafasi ya vijana katika siasa za mwaka huu. Vijana nafasi yao, mimi ni wasihi zaidi iwe katika kufikiria jinsi wataketi kwenye meza za utengenezaji sera, jinsi vijana wataketi katika mikutano ya kuboresha zile ajenda za wanasiasa ili zifae nafasi ya vijana katika jamii.
Isiwe kwamba vijana ndio wanatumika tu katika nafasi za kupiga kelele, za kutukanana kwenye mitandao ya kijamii. Nafasi ya vijana iwe katika kuboresha zile ajenda za wanasiasa wetu, ziwe na vipengele vya nafasi ya kazi, vya kumaliza utamaduni duni. Nafasi ya vijana pia iwe katika kutengeneza sera ambazo zitaboresha siasa za hapo baadaye, ili basi hata tuhakikishe kwamba tunao vijana ambao wanaketi katika viti kama hivi. Lakini muhimu zaidi, tuwe na mfumo wa kuhakikisha kwamba wale viongozi tuliwateua ama tuliwachagua wanawajibika. Inaitwa forms of accountability kwa viongozi ambao tuko nao.
Naam, shukran sana, na ni hayo uliosikia kwa sasa. Tunaadhimisha wiki ya kimataifa ya vijana. Tuzidi kujiuliza maswali, ni vipi vijana wanachangia katika kuikuza nchi na kujikuza kama vijana, ili nafasi yao iweze kueleweka na kusikika kwa sauti moja na kauli moja, ili vijana waweze kuwa katika wakati mzuri na katika nyadhifa nzuri ya kuweza kujiimarisha na kujikimu kimaisha kama vijana. Na kwa vijana wote ulimwenguni, nawatakia wiki njema ya vijana ulimwenguni. Tuzidi kuwa viongozi na taa ya jamii.